Kutokana na tukio hilo, linafanya uchunguzi wa kina bila kuacha chochote, upate ukweli na usahihi wa tukio hili. Hakuna kitu kitakachoachwa katika tukio hili. Ndugu wangu waandishi wa habari, nachotaka kusema tukio hili ni tukio kama matukio mengine na linachunguzwa na vyombo na jeshi la polisi. Kwa hiyo tukio hili pia lisitumike vibaya, lisitumiwe kisiasa au kwa njia nyingine yote ya kujiongezea umaarufu kwa kundi lolote, watu au mtu. Na wakati tukio hili linachunguzwa, ni marufuku kuingilia uchunguzi wa jeshi la polisi wakati linafanya uchunguzi. Eneo lile lina walinzi, lina majirani, tutapata maelezo yao kujua ukweli wa tukio lenyewe. Kwa hiyo waandishi wa habari, nataka wananchi kupitia kwenu wapate taarifa kwamba tukio lipo na linachunguzwa na hakuna kitu kitakachoachwa. Onyo ni watu kutumia tukio hili kama mtaji wa kisiasa wakati vyombo vya dola, wakati jeshi la polisi linafanya uchunguzi. Lakini pia tunaona kuna mitandao ya kijamii wanahamasishana kukutana kwenye ofisi za chama cha Chadema, wanahamasishana kukutana kwenye chama cha Chadema, kama ni nchini, kama ni mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi liko macho, na yoyote atakayekiuka sheria kwa mikusanyiko isiyo haramu, kwa uchochezi, kwa njia ya maandishi ambao hauzingatii sheria, atashughulikiwa. Tutamshughulikia kikweli kweli. Kwa hiyo ndio na rai yangu ni hiyo, jeshi la polisi lipewe nafasi yake ya kuchunguza. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba mpeleke taarifa hii kama ilivyo, kwamba ni tukio linalochunguzwa kama matukio mengine, na kadri tutakavyosonga mbele tutapeana taarifa la tukio hili. Nawashukuruni sana. Mimi maelezo yangu ya awali nimesema wale mshambulia wameshambulia kwa miguu, kwa mateke. Wamemshambulia kwa mateke, sio kwa silaha, sio kwa sime, sio kwa panga. Tukio lenyewe linasemekana ni saa kati ya saa 6 na dakika 5 ndio muda wa tukio linaodaiwa, lakini taarifa zimetufikia saa 1:30 baadaye au na dakika 30 baadaye kituoni saa 9:15.
Mgonjwa kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kusema anaendeleaje, lakini wanaendelea kufanya uchunguzi, ila kikubwa ambacho kipo mpaka sasa hivi pengine ni maumivu ya mguu. Lakini sasa kwa sababu wanaendelea kufanya uchunguzi, siwezi kueleza labda kwamba ameumia kiasi gani ama ni maeneo gani ambayo yana changamoto. Kwa hiyo kwa ujumla wake yupo na mimi nimemwona. Kwa hiyo kwa labda hayo ndo naweza kusema, kwa sababu wanaendelea kufanya uchunguzi wa vipimo vingine ili waone ameumia kiasi gani.
Usiku wa kuamkia leo tarehe 9 mwezi Juni la mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye vile vile ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, kushambuliwa na watu wasiojulikana wakati akiwa anaingia nyumbani kwake jijini Dodoma. Baada ya shambulio hilo lililofanywa na watu wasiojulikana, mwenyekiti wa chama taifa alikimbizwa hospitali ya Ntyuka jijini Dodoma, na mpaka ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa mwenyekiti bado yuko anaendelea na matibabu katika hospitali ya Ntyuka. Na toka jambo hili litokee, kama chama tumekuwa na mawasiliano ya karibu na wenzetu ambao wako eneo la tukio hivi sasa, wabunge na viongozi wengine wa chama, wajumbe wa kamati kuu na viongozi wengine, familia ya mwenyekiti na mamlaka nyingine. Na kwa hali alionayo, chama tumefikia uamuzi Ya kwamba kwa kadiri ya ushauri ambao madaktari wataendelea kutupa, tunafanya utaratibu wa kutafuta namna ya haraka ya kumsafirisha kuja jijini Dar es Salaam ili kuweza kupatiwa matibabu zaidi. Lakini tumeona ni vyema tukawaita katika hatua ya sasa kuwapa hii taarifa ya awali, mosi ya kuthibitisha juu ya tukio hili ambalo limekwisha tokea, lakini pili ya kuwaeleza juu ya hatua ambazo chama tunaendelea kuzichukua mpaka katika hatua ya sasa. Lakini tumie fursa hii kufanya uchunguzi kwa uhuru. Lakini taarifa ya kamanda wa polisi imetoa viashiria kwamba kama ilivyokuwa kwa tukio la kupigwa risasi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, ambapo polisi walijitokeza haraka haraka na kutoa kauli ambazo zilikuwa hazionyeshi uhalisia wa tukio. Katika tukio hili napo polisi wamejitokeza wakijaribu kueleza kama vile ni tukio la kawaida na wakitaka kwa namna yoyote lisihusishwe na siasa. Ni vizuri kupitia kwenu tukawaambia jeshi la polisi, kwa sababu wamesema wanafanya uchunguzi, hawapaswi kufunga milango ya uchunguzi na kuliita tu kwamba hii ni tukio la kawaida, kwa sababu viashiria vya eneo la tukio vinaonyesha kwamba tukio hili lina mwelekeo wa kisiasa. Kati ya watu waliokuwa wakimshambulia wapo waliosikika wakitamka wakimwambia mwenyekiti maneno wakati wanamshambulia kwamba tuone kampeni utafanyaje. Sasa kama wanaomshambulia mtu wanatoa kauli za namna hii, polisi ambao nafahamu mimi kwamba wamekwisha pata maelezo ya awali ya mazingira ya tukio, wasingekuwa wepesi wa kujitokeza mbele ya vyombo vya habari haraka sana na kusema kwamba jambo hili halipaswi kuhusishwa na siasa. Walipaswa waishie tu kusema kwamba wanachunguza na sio waanze kuziba mianya ya uchunguzi na kupotosha uchunguzi. Kwa natoa mwito kwa jeshi la polisi, na sio jeshi la polisi tu, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilichunguze jambo hili kwa mapana na mawanda yake yote, ili waliohusika na tukio hili wafahamike kwa haraka na hatua za haraka ziweze kuchukuliwa.